Tuko na Tepsie Evance, atueleze tu baada ya kumaliza mazoezi hapa wamejipangaje kwenda kuwakabili Mbeya City katika mchezo wa raundi ya 4 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara siku ya kesho katika uwanja huu. Tunafahamu wachezaji wa Mbeya City wana kikosi kizuri wakina Pononga na wengineo wengi, yeye kama mchezaji lakini pia kiujumla kama timu. Tepsie, mambo?
Poa.
Tueleze, mmemaliza maandalizi hapa ya mchezo siku ya kesho, mnaanza ugenini mechi ya kwanza kabisa mkiwa na kocha mpya.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu tumefika Mbeya salama. Timu kiujumla ipo vizuri, hamna mwenye majeruhi. Tunaenda kucheza mchezo mgumu kesho kwa sababu nao hawajapoteza, nafikiri mchezo wamepoteza.
Yes, wametoa sare dhidi ya Prison.
Kwa hiyo ana pointi 4 kama sio 5 nafikiri. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo mgumu ambao kila mtu anahitaji kushinda ili awe katika nafasi nzuri. Tuna wachezaji wageni ambao wamekuja kucheza ligi yetu. Tumeanza na mechi tatu za katika viwanja ambavyo vizuri. Viwanja vya mikoani ni changamoto, lakini nafikiri tumefanya mazoezi vizuri. Tutafanya vizuri kesho kwa sababu wachezaji wengi ambao tuliokuwa nao wana uzoefu na viwanja hivi.
Tepsie, umerejea nyumbani kwa kuwa ulishawahi kucheza kwenye timu ya Ihefu ambayo ilikuwa inacheza huku Mbeya. Pengine uzoefu wako kwenye dimba hili umepata wasaa kidogo wa kuambia wenzako kwamba tufanye hivi, tufanye hiki kitatusaidia zaidi?
Mimi kama mchezaji huwa najitahidi kila ninapopata nafasi ya kucheza uwanja wowote ule, sio huu wa Mbeya au uwanja wowote ule. Najitahidi kufanya vizuri mimi pamoja na timu yangu kuhakikisha tunapata pointi.
Ujio wa kocha mpya au umeongeza kitu gani kwenye kikosi, lakini pia kwa upande wa wachezaji wengine wa kigeni wakiwa wanakuja kutumia viwanja ambavyo pengine ni changamoto, viwanja vya mkoani ukiacha na vile vya Dar?
Naamini kocha mpya kuja kwenye timu ni kuimarisha zaidi timu, kuendeleza pale walipoishia wenzie na muunganiko mzuri. Tuna ushindani mzuri kwenye timu na tunatarajia kufanya vizuri. Na kuhusu wachezaji wa kigeni kuja kucheza kwenye viwanja kama hivi, haitopata tabu sana kwa sababu vipo viwanja ambavyo vilikuwa vimefungiwa, vimefunguliwa, sio kizuri sana lakini kwa wao kitawapa tabu, lakini na imani watafanya vizuri.
Tepsie, style yako ya kushangilia pengine huwa ina maana gani?
Ni style tu, celebration kama celebration nyingine, haina maana yoyote.
Una goli 2 kwenye ligi pamoja na assist, lakini pia ulifanikiwa kuchukua tuzo kutoka kwenye Mambo 10 Awards ya Ali Kamwe. Pengine tutegemee nini, lakini pia kile ambacho amekifanya Ali?
Mimi kwanza, cha kwanza kabisa kama mchezaji kijana ambaye nakuwa kwenye system nzuri ya mpira, huwa nataka kuhakikisha kuwa mimi naisaidia timu yangu kwanza, alafu mimi ikitokea mipango mingine ya Mwenyezi Mungu basi inshallah, lakini mimi kwanza timu yangu.
Kuhusiana na tuzo, uko tayari kuendelea kuitetea sababu wewe ndio mchezaji wa kwanza umeingia kwenye historia pengine ya kuichukua Mambo 10 Awards?
Kila mechi nitapopata nafasi ya kucheza nitajitahidi nifanye vizuri ili niwe hata kwenye wale nominees, na hata nisipochukua lakini niwe kwenye nominees. Ndio malengo yangu, lakini ikitokea sitokuwepo basi nitajipanga kwa mwezi mwingine.
Asante.
Asante.